E bana, asubuhi ya leo nimekutana na video ya ngoma mpya ya Odong Odwar, rapper mnoma kabisa, humu ndani akiwa na Maboki na wimbo unaitwa Tosamaganga, yani tupa mawe.
Siku yingi nguluvi tupele tubite kusaka ugali havana valye livale lisuva itonye indonya simishe mishe ziendelee.
Sasa hii nataka kufahamu ni ngoma ambayo amechana pia, kwa sababu humu ndani unasikia Kiswahili, unasikia pia na Kihehe. Binafsi nimesikia neno tulipamwinga, maana yake anasema tuko pamoja. Nimemuuliza Odong Odwar Tosamaganga ina thamani gani kwake, na ambaye hajui kabisa Tosamaganga, yeye anamwambia nini?
Tosamaganga kwangu ni neno lenye thamani kubwa sana. Mtu anaweza akafikiria Tosamaganga kama shule, anaweza akafikiria Tosamaganga kama kijiji kile ambacho kinapatikana Iringa. Lakini kwangu mimi Tosamaganga ina maana nyingine kabisa. Tosamaganga kwangu ni neno lenye maana kubwa sana kwa sababu kwanza ilianza kama idea ya muziki, kama idea ya album ya muziki. Na of course as an artist ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza kabisa ya muziki katika career yangu ya muziki, ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ilinifungulia dunia, ilinifungulia milango mingi sana kama mwanamuziki, na ilinitambulisha vizuri, iliniheshimisha, unanielewa? That's why baada hata ya wazo la muziki, Tosamaganga imekuja kuwa ni wazo kubwa sana, kwa sababu tunatengeneza Tosamaganga kuwa community, kuwa jamii kubwa ambayo tutaweza kufanya vitu vingi, tutaweza kuwashika mikono watu wenye uhitaji. Tosamaganga itakuja na products. Tulianza na ma-t-shirts yale na ma-hoodies, saizi tupo kwenye hadi perfume za Tosamaganga, tupo hadi kwenye sabuni za Tosamaganga, tupo hadi kwenye cooking oil, yani tupo hadi kwenye mafuta ya kupikia Tosamaganga. Tuna kitabu kinaitwa The Untold Stories of Tosamaganga. Kwa hiyo kwangu mimi Tosamaganga, unavyoongea Tosamaganga unaongelea lifestyle kabisa. Tunataka kuiweka Tosamaganga, kuingiza kwenye mfumo wa maisha ya kawaida kabisa. Ukisikia Tosamaganga unajua kwamba kuna services mbalimbali about Tosamaganga. Unajua kuna kushika watu mikono wenye uhitaji, unajua kuna inspiration ya music, unajua kuna lifestyle ya mavazi, unajua kuna vitu kama sabuni, perfumes, mafuta ya kupikia. Kwa hiyo tunajaribu kuitengeneza Tosamaganga kuwa very common katika maisha yetu halisi ambayo tunaishi kila siku. That's why Tosamaganga kwangu mimi sio tu kama muziki, sio tu kama eneo, sio tu kama shule, japokuwa nimesoma Tosamaganga seminari. Asili yangu mimi, wazazi wangu wamezaliwa pale kijijini Tosamaganga na wamekufa wakazikwa hapo, bibi zangu pamoja na mzazi wangu, baba yangu. I mean, kiacha tu na kwamba ni geographical area, kwangu Tosamaganga ina maana nyingi sana kama hizo ambazo nimekuwa nikikuelekeza hapo. Hii tunaitengeneza kuwa familia kubwa sana, tunaitengeneza kuwa jamii kubwa sana ambayo inaweza kuwa na vitu positive nyingi sana kwenye jamii yetu ya Tanzania.